Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Assalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib wa salawatu rabbih wa salamuhu alayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu rabbuhu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nami nianze kwa kuwashukuru idara ya da'wa chini ya usimamizi wake Sheikh wetu Abdussalam kwa kazi kubwa anayoifanya kuandaa makongamano kama haya, kongamano ambalo lina anwani ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walillahi alhamdu, tumesikia mengi kutoka kwa mashehe wahadhi waliotangulia, nami nitajazilizia japo kwa uchache yanayohusiana na hukumu za saumu. Kwa kuanzia tu nianze kwa kusema ibada mbalimbali ambazo tunazifanya kama tulivyokwisha fahamishwa katika mada zilizotangulia, lengo kubwa ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ibada zote tunazozifanya tunataka turidhiwe na Mwenyezi Mungu na atuingize katika pepo yake tukufu. Lakini kwa namna ya utukufu wa pepo ya Mwenyezi Mungu, ala inna bita'ata Allahi ghaliya, kwa utukufu wa pepo ya Mwenyezi Mungu namna alivyoiandaa, hakuna hata mtu mmoja atakayeingia peponi akiwa bado amesalia ana dhambi hata moja. Huu ni utukufu wa pepo ya Mwenyezi Mungu. Watakao pata radhi za Mwenyezi Mungu na kuingia peponi ni wale ambao wako safi kabisa, hakuna dhambi hata moja, ndio wataingia peponi. Hii inaonyesha utukufu wa pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo tunaipigania na tunaitafuta. Sasa kimaumbile na mapungufu tuliyokuwa nayo, makosa tulionayo ni mengi sana. Kullu bani adam khata, wanadamu wote ni wakoseaji sana. Si tu wakoseaji, ni wakoseaji sana. Sasa kauli hii ya kusema kwamba hatoingia peponi mwenye dhambi hata moja, kama vile inakatisha tamaa, wakati maumbile yetu na mapungufu yake, madhambi tuliyokuwa nayo ni mengi, tutaingiaje pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini kwa hekima zake na huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia fursa mbalimbali, fursa ambazo kama tutazitumia vizuri, basi itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu yote na tukaingia peponi tukiwa hatuna hata dhambi moja, kama ilivyo utukufu wa pepo hiyo. Sasa miongoni mwa fursa hizo zipo fursa za kila siku, zipo fursa za wiki, zipo fursa za msimu, kwa maana fursa katika mwaka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa ramadhan ila ramadhan mukaffiratun lima bainahun, kwa sharti inijtunibatil kabair. Sasa hizi ni baadhi tu ya fursa, lakini fursa zipo nyingi ambazo kama tutazitumia vizuri, basi tutafika kwa Mwenyezi Mungu tukiwa hatuna dhambi hata moja. Kuna fursa ya siku ambayo swala tano, Kutoka swala mpaka swala. Kama ulisali vizuri na kwa wakati, swala imetimia masharti, ulisali swala alfajiri na ukaja kusali swala ya dhuhuri kwa wakati, maana yake makosa madogo madogo uliyoyafanya kwa bahati mbaya kati ya hizi swala mbili yanafutwa na hizi swala. Ni mukafirat, ismu fa'il. Umetubia hukutubia, lakini sharti tu yao ni yale makosa madogo madogo. Waljum'atu ila aljumaa. Sasa hii ni fursa ya wiki, Ijumaa mpaka Ijumaa. Kama ulijaliwa Ijumaa iliyopita uliisali kwa taratibu zake, na Ijumaa iliyofuatia pia vile vile ukapata fursa ukasali pia vile vile, inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi madogo madogo ya wiki nzima iliyokuwa kati ya Ijumaa mbili. Wa Ramadhani ila Ramadhani. Na hii tunayoiendea sasa, ambayo sasa ni fursa ya msimu. Kuna fursa ya siku, fursa ya wiki, tunauendea mwezi mtukufu Ramadhani ambao sasa ni fursa ya msimu. Ulijaliwa ukaitekeleza vizuri ibada ya funga Ramadhani iliyopita, na ndio maana tunaomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tufike Ramadhani inayokuja tukiwa salama, tukiwa wazima lakini salama, na kuweza kuitekeleza ibada hiyo, ili iwe Ijumaa Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii ni sababu ya kufutiwa makosa na madhambi madogo madogo tuliyofanya Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii. Sasa kama hali ndio hiyo, maana yake ni vizuri tukaiendea ibada hii tukiwa mengi sana tunayajua juu ya taratibu na sheria za ibada yenyewe ya funga. Ndugu zangu, kama ilivyotanguliwa kusema kwamba ibada ya funga imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra na ilikuwa ni mwezi wa Shaaban. Ni katika zile tu taratibu za tadarruj fi tashrii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kuanza na mazito, alianza na mepesi mpaka imani zilivyokuwa ziko vizuri, ndipo yakaja sasa maamrisho na makatazo, halali na haramu ndio zikaanza sasa, baada ya kuwa imani zimekaa vizuri. Maana yake ni zaidi ya miaka 12, miaka 13 ya Maka na miaka miwili baada ya Hijra ndio Ramadhani, saumu ya Ramadhani ya kwenda kufaradhishwa. Na ibada hii ya funga ni nguzo katika nguzo za Uislamu, kwa maana utekelezaji wake ni wa wajibu na si hiari. Pale anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman shahida minkum shahra falyasumhu, yeyote atakaye kuwepo katika mwezi huo akiwa hana dharura yoyote ile, falyasumhu. Hii ni amri, na ni amri ambayo haina karina yoyote ya kuitoa katika ujub kwenda katika ima ibaha. Na kwa sababu haina karina, maana yake utekelezaji wa ibada hii sasa ni lazima. Na yeyote yule atakayepinga kwamba saumu si lazima, saumu si wajibu, bitifaki ulama, huyu anakuwa amekufuru kwa kupinga kwamba saumu si lazima. Ama atakayeacha kufunga, hapingi kwamba saumu ni lazima, ameacha kufunga na hana dharura yoyote ya kisheria, wanasema wanazuoni, huyu kafanya moja kati ya madhambi makubwa, kafanya moja kati ya madhambi makubwa. Na ndugu zangu, tunao watu wengi katika familia zetu, tunao watu wengi katika jamii yetu ni Waislamu na wala hawafungi na hawana dharura yoyote ile. Nini wajibu wetu kwa watu kama hawa? Ndugu zetu, wanajamii wenzetu, lakini hawafungi na hawana sababu yoyote ile. Wajibu wetu ni kuwakumbusha kwamba Funga ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike asiyekuwa na dharura, kufunga ni lazima. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuwakumbusha. Sasa ndugu zangu katika imani, ibada hii ya funga ina fadhila kubwa. Taban, ibada zote zina fadhila na zina miza ambayo inaitofautisha ibada moja na nyingine. Sasa miongoni mwa miza ambayo inaitofautisha ibada hii ya saumu na ibada zingine ni pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadith Qudsi kwamba kullu amali ibn Adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, matendo yote anayofanya mwanadamu ni ya kwake mwenyewe, illa sawm, isipokuwa saumu, fa innahu li wa ana ajzi bih, ibada hii ya saumu ni ya kwangu mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, ni ya kwangu mimi na mimi ndio mlipaji. Tunafahamu kwamba ibada zote anayelipa Mwenyezi Mungu. Tunafanya ibada hizo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yeye ndio katuamrisha na malipo atatulipa yeye. Lakini pale anaposema illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bih, isipokuwa saumu tu ni ya kwangu mimi na mimi ndio mlipaji, kuonesha upekee wa ibada hii na fadhila za ibada hii. Lakini pia vile vile kuonyesha fadhila za ibada hii ya saumu, tunaambiwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fil jannati baban, kuna mlango maalumu peponi, kuna mlango maalumu. Pepo ina milango minane, lakini kuna mlango maalumu, yadkhulu minhu saimuna yawma alqiyama, wataingia kupitia mlango huo wafungaji wenye sifa ya kuwa ni wafungaji ndio watapita mlango huo. Wataitwa kwa sifa yao hiyo, aina saimun, wapo wapi wale waliokuwa wakijilazimisha na saumu? Bahati mbaya, malasafi shadidi, wengi wetu tunafunga Ramadhani tu, lakini baada ya Ramadhani ndio basi tena. Sasa siku ya Kiyama, wakati wa kuingia peponi, wataitwa watu kwa sifa hiyo. Wapo wapi wenye sifa ya kufunga? Watasimama wakaambiwa, ingieni peponi kupitia mlango maalum. Na wakiishaingia wafungaji, mlango huo unafungwa, hapiti tena mtu mwingine kupitia mlango huo. Haina maana watu hawataingia peponi, wataingia peponi watu wengine, lakini si kwa kupitia mlango huo. Huo ni mlango maalumu kwa ajili ya watu ambao walikuwa wamejilazimisha na sifa ya kufunga. Wanafunga saumu ya faradhi, lakini pia vile vile na saumu mbalimbali za sunna wanafunga. Baada ya kuona fadhila za ibada yenyewe ya saumu, na tuangalie fadhila sasa ya mwezi mzima wa Ramadhani. Fadhila za mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea pale aliposema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao ndani yake imeshuka Qur'an, imeteremshwa Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni moja kuonyesha utukufu wa mwezi huu. Lakini pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha jaa Ramadhan, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, futihat abwabul janna, milango yote minane ya pepo inaachwa wazi, watu waingie kwa matendo watakayokuwa wakiyafanya ya kiibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi milango inaachwa wazi. Na kinyume chake, waghuliqat abwabu nar, milango ya moto pamoja na kwamba ni michache ukilinganisha na milango ya peponi, mwezi wa Ramadhani inafungwa. Pepo ina milango minane, Jahannam ina milango saba.
Yaani mpaka hapa tunapata hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi sote tuingie peponi. Ndio maana kajalia pepo ikawa na milango minane mingi zaidi, lakini jahannam ikawa na milango michache. Hizi zote ni fursa ambazo anatupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na uchache wa milango ya jahannam, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani milango hii inafungwa, labda wewe ulazimishe kufungua. Unamkuta mtu katika mwezi wa Ramadhani anafanya uzinifu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu analewa, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anafanya kadha wa kadha ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake huyu analazimisha kufungua mlango ambao umefungwa. Sasa hizi ni baadhi tu ya fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwepo ile fursa kubwa kabisa ya Lailatul Qadr, usiku ambao ibada yoyote itakayofanywa katika usiku huo, malipo yake kwa ibada hiyo ni sawa na mtu kama vile amefanya ibada hiyo kwa zaidi ya miaka 83. Khairun min alfi shahr, ni bora kuliko, na sio alfi shahr, kuliko hiyo miaka, kuliko hiyo miezi 1000 ambayo sasa na miaka 83. Sasa jalia Mwenyezi Mungu amekupa taufiki, uliitafuta hiyo Lailatul Qadr miaka mitatu minne mfululizo, maana yake haitokuwa sawa sawa tu tena na miaka 83. Maana yake itakuwa 83 kwa idadi ya namna ulivyoitafuta hiyo Lailatul Qadr kwa miaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa taufiki ya kuitafuta. Lakini pia vile vile tuangalie masharti ya kuwajibika kufunga. Shurutu wujubi siyam. Ili mtu awajibike kufunga yapo masharti manne. Sharti la kwanza, alislam. Asiyekuwa Muislamu hawajibiki kufunga, na hata ikitokea akafunga saumu yake haitokuwa na malipo, hatolipwa chochote. Sharti la kwanza ni imani, imani yake. Na sharti la pili, al-aqlu. Anayewajibika kufunga ni Muislamu moja, lakini pili, mwenye akili timamu. Asiyekuwa na akili, mwenye matatizo ya akili kwa maana majnun, huyu hawajibiki kufunga, na kwake yeye rufi alqalam, ile kalamu ya kuandika matendo yake kwake haifanyi kazi. Kwa hiyo huyu hawajibiki kufunga. Na sharti la tatu, albulugh. Anayewajibika kufunga ni Muislamu mwenye akili timamu aliyebaleghe. Haina maana kwamba ambaye hajabaleghe hafungi. Watoto wadogo wanaamrishwa na kusimamiwa kufunga kulingana na umri wao, ili wazoee kabla hajafikia umri ya kwamba sasa huyu ni baligh, akaanza kuandikiwa kwa kila analolifanya. Mazoezi yaanze mapema, ili anapoanza kuandikiwa aanze kuandikiwa tiki tu, asianze kuandikiwa makosa. Maana yake jukumu hili ni la wazazi na walezi. Na sharti la nne ni al-istitaa, kuweza. Anaweza kuwa ni Muislamu baligh, aqil, lakini kwa dharura aliyokuwa nayo hawezi kufunga, ima maradhi, ima ujauzito, ima kunyonyesha, kama tutakavyokuja kuona huko mbele katika shurutu siha. Haya ni kwa masharti ya kuwajibika kufunga ambayo yapo manne. Ili mtu awajibike kufunga ni awe ni Muislamu, awe baligh, awe mwenye akili timamu, lakini saumu awe pia vile vile anaiweza. Kuna watu wengine hawawezi kufunga, inawezekana kwa dharura iliyompata ya maradhi au kwa umri alionao, kwa maana ya utu uzima. Tukiangalia muda wa saumu ni kuanzia pale inapoingia alfajiri ya pili mpaka kuzama kwa jua. Huu ndio muda wa saumu. Inapoingia Alfajiri ya pili saumu ndio inakuwa imeanza na kumalizika kwake ni baada ya kuzama jua. Kwa kutaja vitu hivi viwili, mwanzo wa saumu na mwisho wa saumu, kuna masaili mengi hapa katikati yanajitokeza. Moja kati ya masaili hayo, inawezekana mtu kachelewa katika kula daku mpaka ukaingia muda wa kuanza saumu ambayo ni alfajiri ya pili. Na wanasema wanazuoni, si vibaya hizi nyakati mbili mtu akazingatia nyakati hizi mbili kwa msaada ima wa redio au idhaa mauthuka ambayo inaaminika kwamba sasa umefika muda wa kuanza saumu, wakati imsak ndio umefika, au umefika muda wa kufuturu. Na mara nyingi hizi idhaa, mfano tuna idhaa yetu hapa ya Qiblatain, inafika masafa ya mbali sana, lakini bahati nzuri kuna kwenda tanbihi, umefika muda wa kuanza saumu au umefika muda wa kumalizika saumu kwa watu wa eneo fulani. Hii ni tambihi. Yawezekana akaisikia idhaa hiyo ya Qiblatain mtu ambaye yupo katika masafa ya mbali kabisa, akiambiwa umefika muda wa kufuturu, na kwake anaona jua bado liko juu, lakini idhaa anaipata, maana yake yeye sasa itakuwa haimuhusu. Na ndio maana linapotoka tangazo hili huwa linatoka na tanbihi kwa wakazi wa eneo fulani. Kwa hiyo wanazuoni wanasema si vibaya kutumia idhaa hizi ambazo zinaaminika na wamechukua jukumu hilo la kuonesha sasa kwa wakazi wa eneo fulani muda wa kuanza saumu umefika au muda wa kumalizika saumu umefika. Katika masala ambayo inajitokeza kupitia hili tulilosema kwamba anaweza mtu akapata msaada kupitia idhaa, na ndio alikuwa bado anaendelea kula daku, anawajibika kufanya nini? Anakamilisha daku yake na saumu ikawa ipo sawa, au anajizuia? Usahihi mtu huyu ni kwamba anajizuia baada ya kupata uhakika kwamba muda wa saumu umeanza, anajizuia na haendelei kula daku hiyo. Ipo kinyume chake kwamba inawezekana muda wa kuanza saumu umefika, hajalijua hilo, ameendelea kula. Baadaye anakuja kupata uhakika kwamba kumbe muda ulikuwa umeanza au muda umeingia, lakini yeye alikuwa bado anakula. Kauli rajih wanasema baada ya kupata uhakika huo, huyo atajizuia kuendelea kula na saumu yake ipo na wala hatawajibika kulipa siku hiyo. Inawezekana wakati inatoka adhana au inapotoka tangazo na tambihi hiyo kwamba muda umefika, yeye alikuwa bado hajazinduka, akifikiri muda ni bado, na akaanza kula daku yake, lakini baadaye akaja kupata yakini kwamba muda ulikuwa umekwisha anza. Huyu anachotakiwa kufanya ni kuacha kuendelea kula na hatowajibika kulipa siku hiyo. Lakini kingine kinachojitokeza hapa katika muda wa kumalizika saumu, inawezekana kabisa mtu akadhani kwamba jua limekwisha zama. Yawezekana yuko mbali na maeneo ambapo anaweza kusikia adhana, na siku ikawa ni siku ya mawingu, akadhani kwamba jua limekwisha zama, akafuturu. Lakini baadaye ikambainikia kwamba jua lilikuwa halijazama. Saumu yake huyu ipoje? Saumu yake huyu ni sahihi, hakukusudia kufungua kabla ya muda. Na ushahidi juu ya hili ilimtokea siku moja Amiru Mu'minin Umar bin Khattab. Ilikuwa ni siku ya mawingu, akadhani kwamba jua limezama, akafuturu. Wakati yupo katika hali kama hiyo, akaja sahaba mmoja akamshangaa, akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, laqad tala'at ash-shams, jua limetoka katika mawingu. Ilikuwa ni mawingu tu yamezuia jua halionekani, lakini lile pale jua. Alichokisema Amiru Mu'minin, al-khatbu yasir wa qad ijtahadna, ni mawingu ndio yamenizuia nisione jua, na hii ni jitihadi yangu, na wala hakulipa. Kwa hiyo yule aliyedhani kwamba muda wa kufuturu umefika kulingana au kutokana na kwamba kuna mawingu na akadhani jua limezama na yuko mbali na eneo ambalo kwamba angeweza kusikia adhana au angeweza kupata matangazo ya redio moja kwa moja, vitu hivyo kwake haikuwa ni wepesi. Na baadaye baada ya kufuturu ikaja kumbainikia kwamba muda ulikuwa ni bado, na kwa kuwa hakukusudia kufanya hivyo, saumu yake huyu ni sahihi na wala hatawajibika kulipa siku hiyo. Sasa yapo masaili mengine ni marefu. Moja kati ya masaili hayo ni huu wakati tulionao sasa hivi. Ulimwengu wa sasa tulionao, kuna vyombo vya usafiri kasi yake inalinganishwa na kasi ya sauti au kasi ya mwanga. Kasi yake inapimwa hivyo. Sasa wanasema wanazuoni, ikitokea mahala ulipo muda wa kufuturu umefika na ukafuturu na upo safarini, baada ya kufuturu ukapanda ndege yenye kasi hiyo unaelekea mashariki. Mashariki ndiko lilikotoka jua linakwenda magharibi. Kwa kasi ya hiyo ndege ukafika kule jua halijazama, ila ulipotoka jua limezama na umekwisha kula, hutowajibika kulipa. Na kinyume chake, eneo ulilotoka ukiwa bado una swaumu, imebaki kama nusu saa muda wa saumu kumalizika, na ni msafiri kwa ndege ya kasi hiyo, ila sasa kinyume chake unaelekea magharibi, jua linakokwenda, ukafika huko ukakuta bado masaa mawili jua kuzama. Ulikotoka ilikuwa imebaki nusu saa jua kuzama, ulikokwenda umefika bado masaa mawili jua kuzama. Hutofungua kwa ule muda wa kule ulikotoka. Saumu yako itamalizika kwa muda wa kule ulikofika. Maana yake taratibu za saumu ni kuanzia kuingia kwa alfajiri ya pili mpaka kuzama kwa jua. Thumma atimu siyama ila laili. Kwa kuwa wewe bado upo katika mchana, mchana wako kwa siku hiyo umekuwa na masaa mengi zaidi, bado upo ndani ya mchana, maana yake saumu yako bado inaendelea. Sasa haya ni baadhi ya masaili tu ambayo yanajitokeza kulingana na muda wa kuanza saumu, lakini pia vile vile muda wa kumalizika saumu. Ndugu zangu, saumu ina nguzo kubwa mbili. Moja, ania, na pili, al-imsak anil muftirat. Hizi ndizo nguzo kubwa mbili za saumu. Nguzo ya kwanza ni nia. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hatakuwa na saumu yule ambaye lam yubayit nia, hakulala na nia ya saumu. Saumu ya faradhi na hasa saumu ya mwezi mtukufu Ramadhani, maana yake mtu awe na saumu kabla ya kuingia muda wa imsaki. Na muda wa kutia nia Ni kuanzia lilipozama jua na kabla ya kuingia alfajiri ya pili. Huu ndio muda wa kutia nia kwa saumu ya faradhi, ni baada ya kuzama jua na kabla ya kuingia alfajiri ya pili. Akitia nia kati ya hivi vipindi viwili, baada ya kuzama jua na kabla ya kuingia alfajiri ya pili, nia yake itakuwa ni sahihi. Na tunaposema nia, si lazima iwe kwa matamshi maalum kwamba utamke. Min suwari tabyiti nia, utiaji wa nia una sura mbalimbali. Miongoni mwa sura hizo kwanza ni maazimio. Nia ni maazimio, maazimio, makusudio. Umeazimia kesho unafunga, hiyo ni nia. Umekusudia kesho naamka na saumu, hiyo ni nia. Lakini pia vile vile maandalizi na kuamka kula daku, hiyo pia vile vile ni katika sura za utiaji wa nia, na si lazima kuwe na matamko maalum. Lakini tumesema nguzo ya pili ya saumu ni al-imsak, kujizuia na vyenye kuharibu saumu. Katika vitu ambavyo vinaharibu saumu ambavyo ni muftirat, kwanza kabisa al-aklu wa shurb, kula na kunywa chochote kile katika muda wa kuwa saumu imeingia, muda wa saumu umeanza na kabla kumalizika, ukila au kunywa chochote kile, hata kama ni dawa, ukinywa dawa, umemeza dawa, saumu imeharibika. Lakini pia vile vile drip ya chakula, sawa sawa ni drip au sindano, al-ibru al-mughadhiya, iwe ni sindano ya chakula au drip la chakula, hivi vinaharibu saumu. Aliyefunga kuongezewa damu, na mpaka nafikia mtu kuongezewa damu, maana yake huyu ni mgonjwa, yupo kitandani. Kitendo cha kuongeza damu kinaharibu saumu, kama alikuwa amefunga hivyo hali ya kuwa anaumwa, lakini akifikia kuongezewa damu, basi saumu yake inaharibika. Lakini pia vile vile katika vinavyoharibu saumu, khurujul manii. Sasa hili lina sura nyingi. Mtu kutokwa na manii nayo ni moja kati ya vitu vinavyoharibu saumu, lakini kwa sura ipi? Ni sura moja ambayo haiharibu saumu. Mtu anaweza kutokwa na manii na saumu yake isiharibike. Katokwa na manii kupitia kuota, amelala akaota na mpaka manii akamtoka, huyu saumu yake haiharibiki. Lakini aliyotokwa na manii kwa kumkumbatia mkewe au kwa kumkumbatia mumewe, saumu inaharibika. Au kwa kumbusu, au wakafanya hasa ile faragha ya mume na mke, saumu inaharibika. Lakini zaidi ya kuharibika saumu, lipo jambo kubwa zaidi. Kama mume na mke wakakutana mchana wa Ramadhani, kuna kafara yake ambayo tutakuja kuitaja hapo mbele. Lakini vitu ambavyo haviharibu saumu, alikuwa akivisema hapa MC kwa utani kwamba mtu akilala sana mchana basi saumu imeharibika, mtu akilia saumu imeharibika, mtu akioga saumu imeharibika. Hivi vitu vyote hivi haviharibu saumu. Kulala hakuharibu saumu, isipokuwa si vizuri kulala sana mchana wa Ramadhani. Mwanzo tunapokuwa tunaanza mada nasema ni fursa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenyewe ni fursa, lakini zipo fursa nyingi na mambo mengi ya kufanya katika mwezi wa Ramadhani. Sasa unapokuwa muda mrefu umelala, maana yake unapoteza fursa za kusoma Qur'ani, unapoteza fursa za kufanya adhkari mbalimbali. Kulala sana mchana wa Ramadhani haipendezi, kwa sababu fursa nyingi zinakupita, lakini haifikii kwamba saumu yako imeharibika.
Sasa turudi katika kafara ya yule mtu ambaye kakutana na mkewe mchana wa Ramadhani. Kwanza saumu imeharibika. Pamoja na kuharibika saumu na kutakiwa kuilipa siku hiyo, huyu pia vile vile atatakiwa atoe kafara kwa utaratibu maalum. Nambari moja, atatakiwa aache huru mtumwa. Hii ndio lilikuwa la kwanza. Lakini kwa mazingira ya sasa tunayozungumzia, swala hili la utumwa kwa kiasi kikubwa halipo. Linalofuatia baada ya kushindikana hili la kwanza, sawa sawa akashindwa kumpata mtumwa, hamudu gharama hizo, au watumwa wenyewe hawapo, linalofuatia baada ya kushindikana hili la kwanza ni kufunga siku 60, miezi miwili mfululizo. Hii ndio kafara kwa lile kosa alilofanya la kukutana na mkewe.